Yesu asifiwe sana, rafiki yangu, mtazamaji wangu. Ninaitwa Pastor Godfrey Fungo wa Mwanamke Usilie Tena. Leo nataka niongee na wewe kwa kifupi sana juu ya nguvu ya mwanamke mwombaji. Ya, umenisikia sahihi, nguvu ya mwanamke mwombaji. Watu wengi hawajui nguvu iliyoko nyuma ya mwanamke mwombaji. Nitakupa shuhuda chache tu. Ushuhuda wa kwanza ni historia ya kweli kwenye Biblia, na ushuhuda wa pili ni ushuhuda wa mwanamke Mwingereza ambaye aliishi hapa duniani na akageuza dunia kwa maombi. Tukianza na ushuhuda wa kwanza kwenye Biblia. Kwenye Biblia Takatifu, katika kitabu cha Luka sura ya 2 mstari ule wa 36 mpaka mstari wa 38, inaelezea juu ya mwanamke alikuwa anaitwa Ana binti Fanuel. Ana binti Fanuel alikuwa ni mwanamke ambaye aliishi na mume wake kwa miaka 7 peke yake tangu bikira wake. Baadaye yule mwanamke akafa, yule mwanaume akafa. Huyu Ana binti Fanuel akabaki kuwa mjane, na katika ujana wake aliishi miaka 84. Na Biblia inasema katika maandiko ambayo nimesema, yani Luka 2:36 mpaka 38, kwamba huyu mwanamke baada tu ya kufiwa na mmewe alikuwa anakaa hekaluni, yani kanisani, anafunga na kuomba usiku na mchana. Kwa sababu ya hii tabia ya maombi, Yesu alipozaliwa, huyu mwanamke alikuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza ambao walifunuliwa siri ya kuzaliwa kwa Yesu. Alimpokea mtoto na akamshukuru Mungu akisema, huyu ndio Masihi. Mama huyu alikuwa mwombaji. Mwanamke mwingine anaitwa Mrs. Wesley. Mrs. Wesley. Mrs. Wesley ni mwanamke ambaye ni Mwingereza. Mwanamke huyu alikuwa mjane. Mwanamke huyu alizaa watoto 19. Na katika watoto 19 aliowazaa, 10 wote walikufa wakiwa bado wadogo. Akabaki na watoto kama 9. Na watoto hawa aliwalea yeye mwenyewe akiwa mjane. Lakini aliwezaje kuwalea watoto wake? Ni kwa njia ya maombi. Huyu mwanamke alikuwa na nickname, jina lake la ziada alikuwa anaitwa The Apron Woman. Mwanamke alikuwa anapenda kuvaa apron. Hii apron alipokuwa akivaa ilikuwa ni ishara ya kuambia watoto wake kwamba anaingia kwenye maombi. Kwa hiyo alikuwa anawaambia watoto wake, kila mkiniona nimevaa apron, msinisumbue. Mwanamke alikuwa akivaa apron anaingia kwenye uwepo wa Mungu. Alikuwa akiombea watoto wake, kila mtoto wake alikuwa akimwombea nusu saa kila siku. Kwa kama aliombea watoto 9, unaweza kupiga 30 mara 9. Alikuwa anatumia muda gani kwenye maombi? Mtazamaji wangu, nafikiri ushawahi kusikia habari ya John Wesley, Charles Wesley na ndugu zao wengine. John Wesley ndo alileta uamsho mkubwa wa Uingereza pamoja na ndugu yake Charles. Hawa wote walilelewa na mwanamke mjane aliyekuwa mwombaji, aliyekuwa amefiwa na mume. Aliwaleaje watoto wake? Aliwatunzaje watoto wake? Aliwekeza kwenye maombi. Ukiacha John Wesley na Charles Wesley, ndugu zake wengine nao pia walikuwa na kazi ambazo ni njema sana. Wengine walikuwa ni wanasheria, wengine wanaharakati, wengine walikuwa na makampuni yao. Lakini waliwezaje kufikia kwenye mafanikio makubwa hawa watoto? Ni kwa sababu ya maombi ya mama yao. Kuna nguvu ya maombi. Sisi timu Mwanamke Usilie Tena, kitu kikubwa tunachosisitiza ni maombi. Mwanamke yeyote asiye mwombaji anakuwa ni kisu cha kukata hatima yake mwenyewe, hatima ya mume wake na hatima ya watoto wake. Mwanamke yeyote mwombaji anakuwa ni mwanamke mwenye mafanikio, kwa sababu unapoomba unabadilisha mambo katika ulimwengu wa roho. Kumbuka, ulimwengu wa roho una maana kuliko ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho una nguvu kuliko ulimwengu wa mwili. Lakini ulimwengu wa roho unafanya mambo kwa urahisi zaidi kuliko ulimwengu wa mwili. Na njia pekee ya kuingia katika ulimwengu wa roho kubadilisha hatima yako na maisha yako ni maombi peke yake. Maombi ndio channel inayotuingiza kwenye ulimwengu wa roho. Mwanamke, kumbuka, chochote unachokiona kinakupata kwenye maisha yako, Kinatokea katika ulimwengu wa mwili kina chanzo katika ulimwengu wa roho. Jitahidi kuwa mwombaji. Kama huwezi, jiungamanishe na baba wa kiroho mwenye uwezo wa kuomba, ili akufunike katika kava ya maombi, akufundishe kuomba, akusaidie kuomba. Mungu akubariki sana. Ninakupenda sana. Huyu ni rafiki yako wa Mwanamke Usilie Tena, Pastor Godfrey Fungo. You are welcome.